Aha, mambo yameendelea kuwa ya moto bana. Diamond amekanusha madai ya binti anayekwenda kwa jina la Rita Norbert ya kwamba alikuwa na ujauzito wake ama ana ujauzito wake, na akidai kuwa video hizo ni za zamani kweli kweli, kama taarifa ambavyo zilikuwa zimesambaa siku ya jana. Ameandika hivi: nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinanihusu. Klipu hizo ni za zamani, mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimweleza mwenzangu niliye naye na tukasameana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyu sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na ujumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail, kutengeneza fedha. Jambo hili lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Akamalizia na neno shukran ya kwamba kesi sasa hivi ipo mahakamani ama kesi zimeshaanza kufuatiliwa kuhusu jambo hili ambalo linamhusu binti anayekwenda kwa jina la Rita Norbert. Nikukumbushe tu siku ya jana kulikuwa na taarifa ambazo zinamhusu binti anayekwenda kwa jina la Rita Norbert mitandaoni, kukashika kasi kweli kweli, binti yake aenda kuongelea kwamba yupo na mahusiano Diamond Platnumz na ni mjamzito wa mimba zaidi ya miezi 5. Taarifa zilianzia kwa dada wa taifa Mange Kimambi kupitia application yake akiambatanisha video zinazomhusu binti huyo akiwa na Diamond Platnumz wakiwa wanaenjoy kweli kweli, akiandika kuwa ni Zuchu tu na watu wengine ambao walikuwa hawafahamu mahusiano yao, lakini watu wa karibu karibia wote wa Diamond walikuwa wanajua juu ya mahusiano ya huyu binti. Inadaiwa kuwa huyu binti mpaka ujauzito alishika, lakini baadaye ikaharibika mimba yake. Mtoto anadaiwa kuwa bahati mbaya alifariki tumboni. Hivyo kuanzia pale mahusiano inawezekana ndio ikawa chanzo cha kuyumba kwao. Lakini inaelezwa kuwa Diamond alimbadilisha mpaka dini huyu binti Rita Norbert, na kuanza kuvaa mahijabu kama baadhi ya video ambazo ulikuwa umeziona na video ambayo unaendelea kuziona ya kwamba wakienjoy, wakifanya mahaba, wakipetipetiana wana. Sasa Diamond amekuja na amekanusha madai hayo ya kwamba hawako kwenye mahusiano na mahusiano yalikuwa zamani sana 2023. Lakini nikukumbushe tu, Zuchu pia alidaiwa kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz hata kwa miaka hiyo mitatu, miaka miwili nyuma, ambayo Diamond amekuwa amekanusha ya kwamba mahusiano haya yalikuwa yapo miaka miwili nyuma. Je, alikuwa anawadate wote na kumdanganya Zuchu kama ambavyo yeye mwenyewe ameelezea kwamba alishamuelezea Zuchu na mambo yakawa yameisha? Kwako wewe unalipokea jambo hili kwa namna gani? Diamond amekanusha, lakini kuna video za kuthibitisha kwamba walikuwa kwenye mahusiano kama ambavyo dada wa taifa Mange Kimambi alikuwa ameelezea na kuambatanisha video tofauti tofauti wakiwa pamoja. Kisa cha mahusiano haya inaelezwa kuwa ni video ya Chike na Diamond Platnumz, ile video ambayo ni ya My Baby, kama ambayo unaendelea kuiona hapo ya kwamba walikuwa wako pamoja, alikuwa ni video vixen na video ile. Kwa hiyo kuanzia pale, kama unavyojua Simba bana, siku zote waga ananguruma sehemu yoyote ambayo yupo, akanguruma na mambo yakaenda vizuri sana, ukawa ni mwanzo wa mahusiano yao. Lakini mwishoni mambo yalivyoenda kombo hayakwenda vizuri kabisa. Diamond inadaiwa kuwa alidaiwa alikuwa amemwambia hatamuoa huyu binti, na ndio maana binti akachukua uamuzi wa kubadilisha mpaka dini ili aendelee kuwa karibu na Diamond Platnumz. Lakini hizo ni ndoto ambazo watu wengi walikuwa wameziota, lakini hawakufanikiwa kuzitimiza. Kwa hiyo binti akaachwa kwenye mataa. Sasa hivi zimekuwa zikisambaa video na Diamond amekuja kukanusha na akidai kuwa wanasheria tayari wameshakabidhiwa kesi hiyo waweze kuiendesha na kuifikisha mahakamani ili kuweza kumalizana na jambo hilo. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Endelea kuangalia video ambazo zinamhusu binti huyu ili ukapate kujua, je, ni kweli ka Diamond kasingiziwa ama ametafuta tu njia ya kukimbia majukumu yake.